AJJ John Fest kwenye MYC, this is BM Online TV Weekend 2 location ambayo tunapatikana this time around, lakini pia tuko live kupitia BM Online TV, matukio yote yanaenda live. Ebane, niko na mtu mzima G Flavor ambaye leo anatufanya tulale mida ya jogoo kwa sababu leo ndo tuna launch ile album yake. Ni albamu yenye ngoma ngapi? 10 na ngapi?
Nyimbo 10, nyimbo 10.
Albamu yenye nyimbo 10 tunailaunch usiku wa leo hapa pa Weekend 2 maduka 9. Hivyo basi kama bado uko mbali, fanya kusogea. Mzigo uko live saizi. Bro, vipi?
Poa, mambo vipi baba?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Pole na majukumu.
Asante, asante. Ni harakati, sio majukumu haya, ni harakati.
Zinaenda.
Zinaenda kabisa, tunashukuru Mungu.
Sema mwanangu kinyamwezi sana, alafu umeua ile mbaya. Kwanza hii idea ya wewe kulaunch albamu kuna sehemu umeiga au ilikuwa ni ndoto tu ya wewe ulikuwa nayo?
Ilikuwa ndoto lakini ni kuangalia watu walivyovifanya nyuma, kwa sababu hamna kitu kipya, ila ni idea ambayo zipo, ila sisi niliona ilikuwa ni ndoto yangu pia kutimiza siku moja jambo kama hili, especially kwa mkoa wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kimwanza Mwanza tunaweza sema wewe ndo wa kwanza kufanya kitu kama hiki hapa. Kuna nguvu labda ya wasanii wenzio ambao wameshakutangulia, labda kizungumziwa kina Young Killer, wakina Fiti ambao tayari wameshasogea kwenye map ya mziki wa Bongo Flava. Kuna mtu yote labda amesupport hapo kwa mawazo na vitu kama hizo?
Yani nikisema support, yani wanaweza kuwa hawajanisupport kwa hela au kwa mawazo au kwa nini, lakini kile kitendo cha wao FID Q, Young Killer, Baraka Da Prince, Mo Music kuwepo pale inaonyesha kwamba ukimwona Mo Music utajiuliza kwamba kuna watu wengine nyuma. Ni support kubwa sana ya kuonyesha kwamba vipaji vinatoka Mwanza. Lakini nikiangalia kwa wasanii wenzangu ambao tuko Mwanza wamesupport sana, madirector, maproducer, kama hivyo online TV zina support sana.
Sawa.
Yeah.
Sawa, huu mchongo ni mchongo mkubwa sana ambao kiukweli haujawahi kufanyika Rockstar Mwanza hapa. Changamoto ambazo umekutana nazo kuandaa hii issue, kuwaaminisha watu kwenye venue na vitu kama hizo, watu kusupport na nini, kwa sababu haijawahi fanyika since day one. Changamoto umekutana nazo ni zipi?
Kwenye kuanza huwa kuna changamoto. Leo mimi nimepata changamoto kubwa, lakini inaweza ikasaidia watu wengine wanaofuata, au sio? Kuna changamoto za kupata venue, kuweza kwanza kuwaaminisha watu tu waje. Unaona watu wapo wengi wamekuja, au sio? Kitendo cha kuwaaminisha yani watu, kuimpact kitu kwenye ubongo wao waelewe kwamba G Flavor ana issue nzuri, au sio? Imekuwa ngumu, lakini nashukuru timu yangu Mastermind wameshiriki, walioshoot video, online TV zimesaidia, Munira Pendeza, mashabiki wangu, Dr. Soli, The Richest, Kameruni, Ndambwe, yani wamepambana, kila mtu alikuwa anapambana kwa nafasi yake, Lexonia, yani na mashabiki wote wa Mwanza, ninachoshukuru wengi walipokea kama ya nyumbani. Yani hii albamu haijawa kama ya G Flavor Mlexonia peke yake, yani imechukuliwa kama ni albamu ya mkoa, kwa sababu ni kama Samatta alivyoenda Ulaya, tulimuona kama ni mchezaji wa kila mji. Kwa hiyo albamu yangu ya Flavor imechukuliwa kama ni albamu ya wanamwanza, sio yangu tena, sababu ni nyimbo 10, yani siwezi nikajiimbia mimi mwenyewe.
Sawa, sisi tunajijua ni kwamba bana G Flavor ni mwanaharakati. G Flavor anafanya issue zake, labda kama anavyosema yeye ni mkulima, ana kazi zake pia. Hii ngoma imeblock kwa kiasi gani shughuli zako zingine?
Haijablock kwa sababu ni timetable. Nina watu wananisaidia kusimamia. Lexonia nimekwambia ni entertainment group, au sio? Wanasaidia. Mimi nakuwa niko mchana kazini, tukija tunapeana feedback. Ndio maana umeona sasa hivi niko hapa, lakini kuna mambo yanaendelea, stage imepambwa, viti vimepangwa, vinywaji vinagaiwa, vyakula vinagaiwa. Siwezi nikafanya mwenyewe, tuna division ya kazi. Kwa hiyo mimi hainizuii kwenye kazi zangu ninazofanya. Tukija kwenye mziki kuna watu wanaosimamia ili tupate faida wote na mziki uende.
Kweli. Kwanza unasimamia ili harakati ziende. Hivi G Flavor na management?
G Flavor hana management isipokuwa G Flavor na familia ambao ni Lexonia Music. Tunajimanage wenyewe, ni watu wanaweka hela kwa Lexonia, inasaidia watu wote. Hatuna management parcel, ila tuna manager wa Lexonia ambaye ndo anaratibu shughuli zote, anaitwa Doto Kuhanga.
Okay.
Yeah.
Ah, bwana G Flavor kwenye Lexonia, ile Lexonia ishakuwa separate saizi, anafanya harakati zake mwenyewe na ndio maana hata album ni ya kwake mwenyewe. Hizi michongo zimekaaje?
Hii album ni yangu, yani haiwezi kajificha. Yani kuwa kundi hainizuii. Yani sasa leo ningejenga nyumba isingeonekana kwamba ni ya kundi, ingeendelea kuwa yangu. Hii ni album ya G Flavor, sio ya Lexonia. Ila nyuma imesapotiwa na watu wote wa Lexonia. Ndio maana ukiangalia kwenye album wako featured washikaji wote wa Lexonia isipokuwa Purity Mlexonia mdogo yule. Kwa hiyo yeye ndo hajawa featured, wengine wote wapo. Kwa hiyo album parcel ni yangu, ila haiwezi ikatoka nje. Unapomtaja G Flavor unahitaji Lexonia. Kwa hiyo ni mitazamo, unaweza ukaona hivyo, lakini ukiangalia na ukiuliza G Flavor album ni yake, katoka wapi? Katoka Lexonia. Kwa hiyo G Flavor na Lexonia huwezi kuwatenganisha.
Yeah. Sema Shemela ameplay part kubwa sana kwenye huu mchongo kufikia siku ya leo.
Yeah.
Yaani hebu unaweza kumzungumziaje kwanza Shemela wetu?
Shemeji akiwepo lazima atapeleka part, kwa sababu huwezi ukaja kwenye event hauna amani, hauna nini.
Sema ni kweli kapambana kuanzia mwanzo kabisa, hata ana share, anafanya vitu vingi. Jana nimekutana naye town, yuko less kinoma noma. Na yaani kuna nguvu kubwa sana ameitumia kwenye hii issue, yani nyuma yake kuna nini?
Nguvu gani? Sijaelewa unaposema shemeji kapambana, labda nilikukoti tofauti. Mimi nidhani labda kuniweka niwe na mawazo mazuri, niwe nimetulia kwenye namna gani?
Oh yeah. Sawa, ndio kukuweka hivyo umetulia, lakini pia zile harakati za kusabiza kuhakikisha album na namna gani, kwa sababu asubuhi pia nilikuwepo mimi eneo la tukio hapa kucheck check zile sound check na vitu kaa hizo, na nilimkuta hapa alikuwepo. Of course shemeji ni moja kati ya watu ambao shughuli zao pia zimeblock kwa sababu ya huu mchongo. Unamzungumziaje?
Hapo sasa sijaelewa unamwongelea shemeji gani? Nisije nikajibu swali ambalo alinihusu.
Bwana wewe.
Kwa sababu unaweza ukajibu swali kumbe alikuhusu.
Shemeji yetu umjui kabisa?
Asimfahamu. Lakini ukiongelea event hii ya Flava Album Launch imekuwa na timu, watu wengi wamesupport. Ni kama hapa leo BM Online TV wamekuja. Mtu mwingine ataniambia mashemeji zako walikuja. Haiwezi, siwezi nikakataa. Inawezekana kweli ni shemeji, kwa sababu wewe unaweza kuomba dada yangu, mwingine kaolewa na kakaangu. Kwa hiyo inawezekana mashemeji wanakuwepo, maana kila mwanaume au kila mwanamke lazima awe na shemeji.
Sawa, anaitwa G Flavor. Nisimpe nafasi ya kuongea sana manake atanisumbua sana. Bana, tuko weekend 2 maduka 9 ambapo unafanyika uzinduzi, unafanyika album launching. Hii album inaitwa Flavor, eh?
Flavor.
Flavor album ya mtu mzima G Flavor kutoka wa Lake Zone. Bana, usitoke hapo eh.